Chifu Maliga tumekuja kwa mstari, Done mdirekto ana
Heshima yako chifu.
Salama. Mganga Mapuga.
Habari ya kazi? Nzuri kabisa. Chifu, nimefika hapa kutokana na wito wako ambao umeniita.
Yule mama anakaribia kurudi.
Aha, mke wako wewe. Sawa sawa.
Ngoja aje tu ili tumsikilize vizuri.
Aha, kuhusu swala la yule mtoto.
Wa yule binti.
Hapo sawa. Ninafikiri kwamba hilo jambo itakuwa jema zaidi.
Sawa.
Ili tuweze kujua kwamba tunamkanyaje huyu mtoto.
Sawa, mganga Mapuga.
Sawa. Hapo chifu itakuwa
Sawa. Karibu.
ni jambo jema kumbe na
Asante Malkia.
Heshima yako Chifu Maliga.
Kamwene.
kamwene.
Heshima yako Mapuga.
Asante sana. Kwa hii jambo jema. Na Malkia ameshafika. Basi tungemuomba tujuze huko alikotoka.
Malkia.
Basi kitu nimemtafuta mtoto sijamuona mpaka sasa hivi. Na sijapata taarifa yoyote.
Lakini usijali. Usijali, usijali, yule mtoto yupo. Sawa? Amesharudi yule mtoto. Na yupo
Tezeka sana.
sana alikotoka huko
Kutafuta huko kote unajua sio kazi ndogo.
hadi karudi. Yule mtoto yupo.
Binti yako yupo.
Sawa. Asante mganga Mapuga.
Asante sana.
Asante Basikitu.
Asante sana.
Inapendeza namna hii.
Inapendeza sana kufanya jambo hili.
Shukuru. Nashukuru sana.
Sawa. Mtoto wetu jeuri sana.
Mbona mimi nimemfundisha vizuri tu mume wangu?
Hapana, hapana, hapana. Umesikia? Hebu muite nani binti yako ili tumkanye.
Kitu.
Yaani binti yenu chifu jeuri.
Sana.
Kitu.
Kitu mwanangu.
Abe mama.
Ah, wow, mwanangu.
Mama, mimi nilikuwepo, mara nimekuja muda mrefu.
Muda wote nakutafuta wazazi wako, yaani tunahangaika huko na huko tukutafuta haupo.
Mama basi yaishe, nisameheni jamani.
Kumbe ulikuwa wapi mwanangu?
Mama tutaongea. Za huko utokako.
Salama tu, mwenyewe ulikokuwa mwanangu.
Umeendeleaje lakini? Mimi salama kabisa.
Mimi nashukuru kukuona mzima na kuona umerudi nyumbani kwa babako.
Mimi nimerudi. Usijali mama, mambo yatakaa sawa.
Haya, karibu mwanangu.
Mimi nilitoka kidogo japokuwa sikutoa taarifa, lakini ni makosa yangu, nishatubu.
Sasa kwa nini unatufanyia hivyo? Tunahangaika huko babako.
Lakini mama, yote sababu ni nyinyi kutaka kuolewa mimi kwa Pepe. Mimi Pepe sitaki, na kama mtataka mimi niolewe kwa Pepe, hatutaelewana milele yote.
Na unamjua babako atakunasa makofi.
Unalijua lengo la kina Pepe? Unajua lengo la kina Pepe mama?
Lengo lao ni babako sio namfahamu, lakini na mtoto kama chifu haitakiwi kubishia wazazi wake.
Twende. Sawa, mimi na sawa baba. Lakini mimi ndo nimeshaambia ukweli, hatutoelewana kama mtataka niolewe kwa Pepe.
Inatakiwa ukifika kule tabia zako hizo zibadilishe, kubali tu kuolewa.
Twende tutajua tukishafika.
Haya, twende mwanangu.
Tangulia mama.
Mimi mwanangu, mimi nimeshaongea naye na kakubali kuolewa.
Sawa.
Basi kumbe jambo zuri.
Hili jambo limeisha.
Limeisha sasa, maana limetuumiza muda mrefu.
Sawa.
Kwa hiyo akifika anamkuta binti yupo na amekubali na mama yupo.
Na mama yupo.
Nafikiri itakuwa limeenda sawa sawa. Hapo ni vizuri. Sasa tuwasubirie tu hao wageni wafike.
Wafike. Sawa.
Sasa mama usikae mbali, maana nyinyi akina mama mara umeenda kwenye kuni, mara umeenda wapi kuchota maji. Usikae mbali na binti yako. Umuonye naye huyu asiende mbali.
Wale wageni wanakuja leo.
Sawa. Na mimi nilishamuonya ya kutosha.
Inapendeza kabisa. Namna hiyo sio?
Mimi nimeshaelewa.
Yaani binti ukiwa umenyoka kwenye maadili hayo inapendeza vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Madi ya kichifu.
Inapendeza, sio mtu unakuwa msumbufu msumbufu. Yaani inakuwa jambo hata lipendezi.
Yaani dada, siku ya leo hii mimi lazima niende nikajue hitimisho la mali yetu. Yaani kama mama anasema njia ya babangu, lakini mimi dada, mimi haiwezekani mali ya babangu tusaidia.
Crew ya Chifu Maliga tumekuja kwa mstari, Done mdirekto ana
Kama sikuti yeye harudi, basi mi watupe sisi mali zetu. Mimi kama mtoto wa kiume siwezi nikakubali hivi.
Na mimi ndio hivyo. Twende tukachukue mali zetu. Kama binti watu hawatupatii, tukachukue hela zetu sisi tuondoke.
Alafu sikumbuka kwamba sisi ni wasomi. Cha msingi hapa mimi nataka nikwambie dada, siku ya leo. Yaani mimi pale nenda nahakikisha pale. La si, nachukua kila kitu. Yaani kama sipati hitimisho sahihi, yaani nahakikisha nimechukua kila kitu. Sawa dada, na tukifika pale msimamo mmoja.
Sawa?
Mimi mbona nakuaminia?
Nimekuelewa kaka.
Kwa yani hatukubali hicho kitu. Ngoja kwanza nifike kwanza, huyu Chifu Maliga huyo atanitambua usiku wa leo.
Yaani wakatuambie tu kama mali wanarudisha au wanatupa mtoto wao.
Basi. Sinasikia Yesu yuko alitoroka. Kama alitoroka huwa ni wasomi kama wao wenyewe walishindwa
Pepe anapepea mwesikitu.
kwenda kwa siku ya leo.
Ruya Chifu Maliga. Kamwene kamwene. Moto wa jadi. Recho Malkia.
Kama nilivyokuambia, wavamizi walikuwepo wengi sana huko porini, lakini naendelea kupambana nao.
Nasikia vijana wangu kumbe uliwapa dawa wanapotea tu porini.
Yaani kwanza saa hizi vimekuwa vina fujo, na vile usipoviangalia vizuri vitakuwa vichawi kuluvya baadaye vile.
Wanaweza kanipita hadi mimi.
Maana vinasumbua kweli mtaa. Na huko kuna kijana mmoja nalia nimeshamuua.
Adui wa Chifu Maliga wanabaki nyuma. Mane producer ameweka mpango. Mapuga mnajimu kasema leo ni shangwe.
Sasa sijajua huko
Na wale vijana sasa hivi ni wakatili.
Inakuwa ni vizuri kabisa.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Kuna ugeni huko.
Asante.
Karibuni jamani.
Heshima yako chifu.
Karibu.
Asante. Samani. Siku ya leo chifu, sitakuwa na mazungumzo mengi. Kitu kilichonileta hapa ni kuja kujua mwafaka wa jambo letu. Mimi kama kijana wa kiume wa pekee kwenye familia yetu, nimewaza na kuamua kwamba sitakuwa na subira tena, kwa sababu nilimhitaji binti yako kwa moyo wangu wote, lakini binti yako ameweza kunikataa na kutoroka. Sasa leo ni mambo mawili peke yake. Mimi ninachohitaji kama sitapata mke siku ya leo, mimi nipate mali tulizoweza kuzileta hapa.
Usifikie huko kijana.
Maana mimi nina akili timamu.
Kuna muda mwingine
Nimekuja na vifaa hivi ambavyo nilikuwa natembea njia nzima huko naangalia.
kuna maneno ya uzushi.
Kabisa.
Nimeamua kwa moyo wa dhati kabisa leo kuja kuchukua mali zetu. Si ndio dada?
Kijana wetu, usifikie huko.
Ndio hivyo, yaani mazungumzo mengine mimi sihitaji. Mimi kama watupi binti yao, tunaomba mali zetu sisi tuondoke.
Kwa hiyo naomba mganga Mabuga tuelewane katika hilo.
Yamekuwa hayo tena.
Mume wangu, hii ni aibu sana Yaani
Sana.
Labda mimi niwaombe.
hadi wageni wanafika wanaongea kauli hizi kweli.
Sawa. Niwaombe vijana wangu.
Mimi nimekuja, ninahitaji mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza nipate mke, jambo la pili nipate mahali. Sina mjadala mwingine. Nafikiri tunafahamiana vizuri sana. Nafikiri tunafahamiana vizuri sana.
Yaani chifu, labda mimi nikuelekeze. Kijana yupo sahihi kabisa kudai vitu vyake.
Apunguze jaziba. Apunguze jaziba.
Lakini huyu anatumia ukali kama marehemu baba yake. Maana hata baba yake mimi nimefahamiana naye.
Hivi samani chifu, hivi nisiwe na jaziba kutokana na haya mambo yaliyotokea hapa katikati?
Usiwe na jaziba, usiwe na jaziba. Mtoto amerudi, yuko hapa.
Umwelekeze tu kwamba
Usiwe na jaziba,
Amerudi.
binti amerudi.
amerudi.
Binti yupo amerudi. Kwa hiyo wewe ni kitendo tu cha kuelewana na wazazi.
Na jambo la kuoa lipo.
Tusidanganyane hapa ndugu zangu. Naombeni tusidanganyane hapa.
Na jambo la
Binti yupo.
Na tunaomba uwe na amani tu, binti kasharudi, utamuona hapa.
kuoa lipo.
Samani chifu kwa maneno mazito niliyoongea, lakini kiukweli nilikuwa nimekasirika sana.
Ni kijana ni hasira.
Nilikuwa nimekasirika sana.
Hasira
Ni hasira tu. Vijana unajua tu.
Lakini alikosea sana. Alikosea sana chifu.
ni sawa.
Kutokana na vitu ambavyo wanavitumia tumia muda mwingine.
Kwa vijana hao.
Wanakuwa wana hasira sana.
Dada, nafikiri wifi yako amerudi.
Nyinyi mshauriane.
Utamuona kama nilivyokuwa nimekuambia. Ni mzuri kweli.
Kwa kweli mshauriane.
Umeona? Alitukosea tu, alitaka kutugombanisha kidogo. Nafikiri tumsamee tafadhali.
Watoto hao.
Chifu, samahani kwa maneno magumu niliyokuwa nimezungumza.
Ndio.
Ni kwa sababu tu ya hasira na makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana.
Sawa kabisa.
Lakini siku ya leo nimeongozana na dadangu. Dada huyu hapo ni mdogo wangu wa mwisho ambaye baba yetu alimwacha akiwa mdogo sana kipindi kile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo dadangu amerudi kutoka shuleni.
Heshima yako chifu.
Asante sana. Malkia, huyu hapa ni dadangu kama nilivyoweza kumtambulisha. Dada, msalimie mama yetu mkwe ambaye ndo Malkia.
Asante. Heshima yako Malkia. Karibu. Asante.
Lakini huyu hapa, huyu ndio mganga wa himaya hii, ndio mlinzi mkuu kabisa.
wa himaya hii kwenye mambo ya asili. Anaitwa Mganga Mabuga.
Heshima yako Mganga Mabuga.
Asante sana.
Wana heshima.
Alikuwepo masomoni huko.
Sawa.
Hivyo amerejea siku mbili zilizopita. Aliporejea tu,
Alitokaga ni mdogo.
ni kweli alikuwa mdogo sana, lakini kwa sasa ameshakuwa binti mkubwa kabisa.
Basi inapendeza. Kumbe hata mimi naweza nikajipatia mke. Kwa kweli.
Heshima yako, heshima yako Mganga Mabuga.
Sawa.
Inapendeza sana.
Ndio.
Sana.
Samahani sana jamani, mimi siwezi nikaolewa na nyinyi kwa sababu na kakaangu ameoa kwenu.
Ni vijimane.
Hapana, haiwezekani.
Kwa kweli.
Haiwezekani.
Kuna kijana wetu hana mke hapa.
Huyu hapa.
Anaweza akabaki hata kwangu hata kwa binti, lakini mimi napendelea kwangu.
Au kwa mganga Mapuga.
Asante, nafikiri tutajadili hilo siku nyingine, ila leo tu nipate tu mrejesho wa mke wangu kwanza, nimuone, maana nimemkumbuka kweli na shauku kumuona.
Kwa kweli. Sawa sawa. Utaitiwa tu kijana, wala usihofu.
Kamwene kamwene. Crew ya Chifu Maliga tumekuja kwa mstari, Done mdirekto anaongoza safari, kitasa malale nyundo mkononi.
Ulikuwa wapi mamangu?
Nilikuwepo.
Mbona nilikuwa sikuoni?
Kwani nikiwepo lazima unione wewe?
Nisikilize Sikitu tafadhali. Kila kitu nafahamu kuhusu wewe.
Kitu gani unachokifahamu?
Najua kwamba ulikimbia na ulitoroka nyumbani, lakini naomba nikwambie kitu hiki ukielewe, kwamba wazazi wako tayari wameshakubali kwamba sisi lazima tuoane.
Una uhakika? Mimi sitaki kuolewa na wewe. Kwani hamna wanawake wengine jamani? Kwani mnapenda kulazimisha ndoa?
Na naomba nikwambie kitu ambacho ukifahamu.
Ha?
Kwenye hii dunia kila mmoja na chaguo lake la maisha.
Basi mimi sio chaguo langu wewe.
Sikitu, nitahakikisha natumia uwezo wangu wa kila hali kuhakikisha nimekupata Sikitu.
Ha? Haufiki kwa popote na unifanyi lolote.
Sikitu, kaa ukijua kwenye akili yako mimi ndiye mume wako Pepe, na huna chaguo jingine.
Ndio nimekwambia. Na mimi sina mume kama wewe.
Sikitu, tafadhali naomba unielewe mema. Binafsi sikuja kwako, sikuja kwenye maisha yako kwa bahati mbaya, ila kiukweli siku ya kwanza tu nilivyokuona nilivutiwa sana na wewe, na ndio maana nimetoa kila kitu kuhusu wewe.
Mimi sikuvutiwa na wewe. He?
Una uhakika na mambo haya Sikitu?
Jamani, mimi simjui Pepe wala chapelepetua. Sitaki kuolewa na wewe na sikupendi jamani, kijana mweusi wewe. Ha?
Nitakuwa mjinga sana kama nikiukosa Sikitu. Naomba unisikilize kwanza kwa umakini mama. Mimi marehemu babangu aliniachia vitu vingi sana. Mbali na hivyo vitu vyote, achana na uchawi na kila kitu, ila aliniachia upendo.
Na mwanzo nilipikiwa upendo.
Hivyo nimevutiwa sana kuwa na wewe.
Sikupendi, haujanielewa. Sikupendi.
Nitahakikisha Sikitu, kwa hali yoyote ile lazima tu uwe mke wangu.
Hey, we kaka wewe, na ulivyo mweusi nitakupeleka wapi? Huoni wanawake wengine?
Utanipeleka kwenye moyo wako?
Mtafute mdogo wangu cheusi mwenzie upo.
Hapana, nimekuchagua wewe
Ndio hivyo. Hey, baba mimi sikupendi jamani. Hey.
Sikitu.
Sikitu ndo nini?
Nitahakikisha upo kwenye himaya yangu wewe.
Ha. Waliloga wengi wakashindwa, wewe uwezi.
Uko serious?
Nipo serious, ipo hivyo.
Naomba unikubalie.
Sikupendi jamani baba, vipi? Mbona wanyama pori wenzio wapo?
Nikubali kabla sijakulazimisha. Nikubali kabla sijakulazimisha wewe.
Sikupendi. Hey, wewe kaka wewe, kwenda. Kidosi. Mambo. Unafanya nini huko?
Niko napumzika kwenye benchi hapa.
Aha, nikwambie kitu mdogo wangu.
Ndio, niambie
Unamfahamu yule kaka wanaiposa nio?
Ndio.
Anaitwa Pepe sijui mbaya mweusi.
Ndio namjua.
Sasa tufanye kitu. Kuna mchezo nataka tuucheze, upo tayari? Sawa. Nataka ujaribu kutembea na Pepe, unaweza?
Kwa ajili yako.
Takiwa uweze. Yaani iwe kwa ajili yangu mimi au kwa ajili yako wewe. Sinaelewa mimi Pepe simpendi. Sawa. Au wewe unampenda?
Basi
Sasa basi. Natakiwa utoke naye. Ili mimi tu nijitoe kwenye mtego wa kutaka, yani wanataka niolewe naye, nijitoe kwenye mtego siku niwaaminishe kwamba wewe unatembea na Pepe.